أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أما بالشمس أقسم ربنا وضحاها، والبدر إذ بعد الغروب تلاها، والنهار بضوئه جلاها، والليل إذ بظلامه يغشاها، ونفس إذ خلقت بقدرة قادر خلقا سويا جل من سواها، عارف الطريق شر دربا فجورها، وكذا سبيل الخير دربا هداها. والله عرفها وأرشدها إلى ما فيه عزتها وهداها، والله أنذرها نارا مؤلمة إذا غلب الهوى تصيلاها. قد أفلح العبد عرف طريق الخير وبحسن فعل في الورى زكاها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يقول صلى الله عليه وآله وسلم: إن رجب شهر الله العظيم لا يقاربه شهر من الشهور حرمة وفضلا، والقتال مع الكفار فيه حرام. ألا إن رجب شهر الله وشعبان شهري ورمضان شهر أمتي، ألا فمن صام من رجب يوما استوجب رضوان الله الأكبر وابتعد anhu غضب الله وأغلق anhu باب من أبواب النار. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na kizazi chake kitukufu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekisifu kwa utukufu na utakaso pale aliposema, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayti wa yutahhirakum tathhira. Allah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu, masiku tuliyokuwa nayo, masiku haya ambayo tumo ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab, ambayo tustalahu ala hadhihi al-ashhur, huitwa miezi hii kuanzia mwezi wa Rajab, mwezi wa Shaaban, mwezi wa Ramadhan, huitwa ni miezi ya kiibada. Katika miezi tulokuwa nayo, miezi 12 kwa kalenda ya Kiislamu, pana miezi minne mitukufu, na miongoni mwa miezi mitukufu ni huu mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni mwezi ambao Muislamu anenaye la ilaha illa Allah, anenaye wa anna Muhammadar Rasulullah, Muislamu hawezi kuupuuzia mwezi huu wa Rajabu hata kidogo.
Muislamu ni muhimu kwake yeye kwa kuwa Muislamu kujua yumo katika mwezi gani, hayuko katika mwezi wa kawaida. Mwezi tuliokuwa nao, mwezi wa sasa, ni mwezi ambao usiokuwa mwezi wa kawaida. Ni mwezi una uzito katika umma wa Kiislamu. Ni mwezi ulikuwa na uzito mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni mwezi ulikuwa na uzito kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sio shahrul ikhtilaf, sio mwezi wa ikhtilafu, sio mwezi wa kuhubiri mifarakano, sio mwezi wa kuhubiri dosari za watu wengine, sio mwezi wa kuhubiri mambo yasiyofaa katika Uislamu, sio mwezi wa kusengenya ndani yake, sio mwezi wa kufanya machafu ndani yake, sio mwezi uliogubikwa na mambo yasiyokuwa ya maana, bali ni mwezi ambao, ndugu zangu, mwezi huu ni mzito sana. Tujifunze uzito wake kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kila ulipokuwa ukiingia mwezi wa Rajab ulikuwa ukaa kawaida na kuzungumza na masahaba zake. Kama alaiki tungelijaliwa sisi katika zama zile za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na tunauingia mwezi wa Rajab, ungelikuta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam husema na sisi kutuonyesha umuhimu na fadhila na ubora wa mwezi mtukufu wa Rajab, kuliko hivi namna tulivyo, ambapo tunalala na kuamka lakini hatujui leo siku gani. Tunalala na kuamka lakini haujui uko katika mwezi gani, wala haujui upo katika nyakati gani. Zina faida gani kwako wewe kama Muislamu? Zina umuhimu gani kwako wewe kama Muislamu? Unatakiwa uchume nini kwako wewe kama Muislamu? Katika matatizo ambayo tunaishi leo, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maneno mazuri ya al-Imamu Ali. Al-Imamu Ali siku moja aulizwa na mtu, ambiwa, embu tuambie kiwango cha mapenzi ya chako kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam akasema, kana wallahi ahabba ilaina min amwalina. Anasema Mtume tulikuwa tunampenda kuliko tunavyopenda mali zetu. Leo Muislamu sasa hivi ukimuuliza nini kinamshughulisha hata mwezi wa Rajabu haujui, kitakachomshughulisha ni mali tu, ni utafutaji. Atakwambia mimi muda wote ninapirika pirika, yani utafutaji. Yani utaona utafutaji kwake yeye una thamani kuliko mtume wake. Utafutaji kwake yeye una thamani kuliko dini yake. Kumbe hata kutafuta kwenyewe huwa kwa kwenye mizani ya Uislamu. Yani kutafuta utatafuta, lakini je, Uislamu wa kutaka utafute vipi? Hilo ndo la msingi. Uislamu unataka utafute vipi? Utakimbizana na mali lakini hujui kwamba wewe uko katika mwezi wa Rajab. Utakimbizana na kipato lakini wewe hujui kwamba uko katika mwezi wa Rajab. Na yapi ya maana ya kufanya katika mwezi wa Rajab? Sasa haya utaona utakuwa mbali, kwa sababu kule kumpenda kwako mtume kuna mashaka. Kwa nini? Al-Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, kana wallahi ahabba ilaina min amwalina, tulikuwa twampenda mtume kuliko mali zetu. Mali hazina nafasi mbele ya Bwana Mtume, mali hazina nafasi mbele ya Uislamu. Lakini wa auladina, tulikuwa twampenda mtume na Uislamu kuliko watoto wetu. Uislamu kwanza, dini kwanza, mtume kwanza, alafu kisha watoto wetu. Wa ummahatina, na tulikuwa twampenda mtume kuliko tunavyopenda wazazi wetu, mama zetu. Tulikuwa tunampenda mtume kuliko tunavyopenda wazee wetu. Kwa hiyo cha kwanza ni mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hebu tizama maisha ya masahaba. Kwanza mtume.
Kwanza mtume. Na akiwa kwanza mtume, maana yake kwanza Uislamu. Kwanza Uislamu. Ndio maana tunasema Muislamu aliyekamilika sawa sawa, Muislamu aliyekuwa na hisia na Uislamu wake, Muislamu aliyetawaliwa na hisia za kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hapa pana umuhimu wa kujua shuur, hisia ni muhimu katika maisha ya mwanadamu. Hisia ni muhimu katika maisha ya mwanadamu. Ikiwa huna hisia na mtume wako, hauna hisia na mtume wako, hauwezi kuwa na hisia na Uislamu wako. Utaona wewe maisha yako yanakwenda yanarudi, lakini hayaeleweki. Kwa nini? Kwa sababu huna hisia kamili na ule Uislamu wako, hauna hisia kamili na yule mtume wako, hauna ghira wewe, hauna wivu na Uislamu wako, hauna wivu na dini yako, hauumizwi moyoni na dini yako. Sasa masahaba bwana mtume, ilikuwa unapoingia mwezi wa Rajab, bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiwaeleza haya. Alikuwa anawaambia, inna rajaba shahrullahi al-azim, hakika Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Hakika Rajab, miezi yote ndugu zangu, hakuna mwezi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameunasibisha na kuuita kuwa ni mwezi wake isipokuwa ni mwezi wa Rajab. Hakuna mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaunasibisha mwezi ule kuwa wa kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwezi huo katika miezi 12 isipokuwa mwezi wa Rajab. Huo ni utukufu wa kwanza, ulitaka ujiulize, ulitakikana ujiulize, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miezi 12, kwa nini ateue mwezi wa Rajab tu kuwa ni mwezi wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo hiyo ni fadhila ya kwanza, uzito wa mwezi mtukufu wa Rajab. Kwa hiyo tuko ndani ya mwezi ambao huitwa ni mwezi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mafunzo ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba tuko katika mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Bwana Mtume akasema, la yuqaribuhu shahru min ash-shuhuri hurmatan wa fadla. Akasema mwezi huu haukurubiwi na mwezi mwingine wowote katika utukufu. Katika utukufu na ubora hakuna mwezi wowote unaokurubia huu mwezi wa Rajab. Utakuja kujua, kwa sababu kuna watu wataanza kujiuliza, na mwezi wa Ramadhani na mwezi wa Shaabani, kwa nini mwezi wa Rajab? Kwa nini? Kwa sababu akili zetu zote Waislamu zimekaa mwezi mkubwa mno mzito ni mwezi wa Ramadhani pekee. Sasa utaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam namna anavyoeleza. Akasema, la yuqaribuhu shahru min ash-shuhuri hurmatan wa fadla, mwezi huu haukurubiwi na mwezi wowote kwa fadhila na utukufu na ubora, mwezi huu wa Rajab. Walqitalu ma'al kuffari fihi, na Waislamu kuingia vita katika mwezi wa Rajab, kuingia vita katika mwezi wa Rajab, kuingia katika mapambano ya kijeshi na kivita katika mwezi wa Rajab haramu. Mtume anasema ni haramu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na masahaba zake walikuwa hawaingii vitani katika mwezi wa Rajab. Wataingia vitani katika miezi mingine, lakini sio mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mtume anasema katika huu mwezi wa Rajab, walqitalu ma'al kuffari fihi haramu, kuingia vita katika mwezi wa Rajab ni haramu. Huo ni utukufu mwingine. Kwa hiyo utukufu wa kwanza ni kwa kuwa mwezi wa Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, na hakuna mwezi ulionasibishwa kuwa ni wa Mwenyezi Mungu isipokuwa mwezi wa Rajab. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili, katika miezi yote yawezekana ukaingia vitani, lakini mwezi ambao ni haramu Muislamu kuingia vitani ni mwezi wa Rajab kwa utukufu wake. Bali akaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Ala inna Rajaba shaharullahi. Akarudia kuhimiza akasema, hakika mwezi wa Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa Shaabana shahari, na mwezi wa Shaabani ni mwezi wangu mimi Mtume Muhammad. Mwezi wa pili unainguliwa katika ile miezi 12. Kwa hiyo mwezi wa kwanza ni wa Rajab ambao huitwa ni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Kisha Bwana Mtume anasema wa Shaabana shahri, na mwezi wa Shaabani ni mwezi wangu mimi Mtume Muhammad. Kwa hiyo ukiwa katika mwezi wa Rajab uko katika mwezi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiingia katika mwezi wa Shaabani uko katika mwezi wa nani? Uko katika mwezi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha akaendelea kusema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa Ramadhana shahru ummati, na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa umma wangu. Kwa hiyo unaona mafungu ya miezi katika Uislamu. Fungu la kwanza mwezi wa Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Kisha fungu la pili mwezi wa Shaabani ni mwezi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha na mwezi wa tatu ni mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Huu ndio mwezi wa Rajab, na huu ndio mwezi wa Shaabani, na huo ndio mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Rajab ni mwezi peke yake unaonasibishwa na Mwenyezi Mungu, na mwezi wa Shaabani ni mwezi peke yake unaonasibishwa ni mwezi wa Mtume Muhammad. Kisha mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, umma uliopandishwa daraja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni yapi ya muhimu kufanya katika mwezi wa Rajab? Huo ndio umuhimu wa mwezi wa Rajab. Hizo ndo fadhila za mwezi wa Rajab. Hizo ndio, huo ndo utukufu wa mwezi wa Rajab. Lakini Muislamu afanye nini katika mwezi wa Rajab? Ni jambo gani ambalo la muhimu na lizito kulifanya Muislamu katika mwezi wa Rajab? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikilizeni maneno haya mazuri, anasema ala faman sama min Rajaba yawman, atakayefunga siku moja ya mwezi wa Rajab, one day, sio siku mbili, sio 2 days, sio 3 days, sio 4 days, anasema siku moja. Atakayefunga siku moja, kamata, atakayefunga siku moja katika mwezi wa Rajab, anasema faman sama min Rajaba yawma, atakayefunga siku moja ya Rajab, istaujaba ridwana Allahi al-akbar, mtu huyu ni wajibu kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, radhi kubwa. Unataka radhi za Mwenyezi Mungu, umeishi wewe katika miezi 12, unabwabwaja sana, unasengenya sana, unasema urongo sana, unawarusha watu sana, unakejeli watu sana, unadharau watu sana, unawapuuzia watu sana, amna jeuri unaojiona wenye jeuri kama wewe, unatukana sana. Je, siku gani utaipata radhi ya Mwenyezi Mungu? Hauna muda wa kusali, hauna time, maisha yako hayana time baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hauna time. Ukiamka wewe kukimbizana asubuhi, mchana, jioni, huna la maana kuhusu kwa Mwenyezi Mungu, huna utangulizalo kwa Mwenyezi Mungu. Kuswali huswali, riziki upewe, uongo useme, usengenye, udhulumu, urushe watu, na bado na rushwa utoe, na bado na riba pia upate. Wakati gani utapata radhi za Mwenyezi Mungu? Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kuna ofa ya kuipata radhi za Mwenyezi Mungu. Kuna ofa, ofa hiyo ukiichunga vizuri waweza kupata radhi za Mwenyezi Mungu.
Ofa hiyo ukiitumia vizuri waweza kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Ofa gani? Anasema atakayefunga siku moja katika mwezi wa Rajab hupata nini? Radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena radhi kubwa, huyo atakayefunga siku moja. Lakini haitoshi tu kupata radhi. Wewe pengine umeandikwa kutibta min ahli aljanna au kutiba laka min ahli aljanna, min ahli an-nar afwan, umeandikwa wewe katika watu wa motoni. Kwa nini mtu hauna time ya swala baba? Huna time ya swala. Wewe nini unajihakikishia pepo yako? Huna time ya swala. Urongo kama kawaida, maisha yenyewe ya kudhulumu kama kawaida, fedhuli kama wewe hakuna, kusengenya namba moja, matusi namba moja, kuelezwa uelezeki, hakuna la maana unaloambiwa ukashika. Sasa ofa ya kwanza mkupata radhi ya Mwenyezi Mungu kufunga siku moja, lakini haitoshi. Pamoja na kufunga siku moja, anasema wabtaada anhu ghadabullahi, na huwekwa mbali na hasira za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hiyo siku moja umefunga siku moja, ni wajibu wewe kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili, uwekwa mbali na hasira za Mwenyezi Mungu. Wewe tayari uko na hasira za Mwenyezi Mungu, uswali, kibri, mjeuri, dharau na mengineyo. Tayari ulikuwa ala sakhatillah, ulikuwa tayari katika hasira za Mwenyezi, ala ghadabillah, ulikuwa tayari una adhabu za Mwenyezi, una ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Ni mtu tayari mwenye Mwenyezi Mungu anakuchukia. Ni mtu ambaye sio hauna murua mbele ya Mwenyezi Mungu, ni mtu ambaye hauvutii mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa siku moja ya Rajab utapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini utawekwa mbali na hasira za Mwenyezi Mungu. La, na kuna la ziada, wa ughliqa anhu babun min abwabin nar, na Mwenyezi Mungu humfungia mlango mmoja katika milango ya moto. Milango yako ya moto iko wazi. Basi kwa kufunga siku moja mwezi wa Rajab umepata radhi za Mwenyezi Mungu, umewekwa mbali na hasira za Mwenyezi Mungu. Namba 3, umefungiwa mlango katika ile milango ya nini? Ya motoni iliyowekwa wazi. Kwa mlango mmoja wa moto unakomewa kwa kuwa wewe tu umefunga siku moja ya mwezi wa Rajab. Huo ni utukufu wa mwezi wa Rajab. Thawabu za kufunga. Ndugu zangu, kufunga katika mwezi huu wa Rajab pana thawabu nyingi sana. Pana thawabu nyingi mno za kufunga katika mwezi huu wa Rajab, katika huu mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja ya thawabu ambazo hutaja katika moja ya hadithi, qala Abul Hasani Musa bin Jaafar alayhi salam, Al-Imam Jaafar anasema Rajabu shahrun adhim, kumbukeni mwezi wa Rajabu, kumbukeni mwezi wa Rajab. Imam Musa bin Jaafar anasema, Imam Musa bin Jaafar, Rajabu shahrun adhimu, kumbukeni mwezi wa Rajabu ni mwezi mtukufu. Yudhaifu Allahu fihi alhasanati, Mwenyezi Mungu huzidisha mema. Umefanya jema moja ulipwa mara 10 wewe. Unatafuta mwezi ambao ukifanya jambo jema uongezwe, ukifanya jambo jema upata maradufu, ukifanya jambo jema hutunishwa jambo lile. Fanya jambo jema katika mwezi wa nini? Mwezi wa Rajab. Al-Imamu Musa bin Jaafar anasema katika mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaongezea waja katika mema yao. Sio usubiri ufe kisha watu waseme Mwenyezi Mungu akiwa ni mwema muongezee katika wema wake, mpaka ufe. Fanya wewe, sio umekufa watu waanze kuomba Mwenyezi Mungu akiwa ni mwema basi mzidishie katika mema yake, akiwa muovu Mwenyezi Mungu msamehe. Jitengeneze. Kuna muda wewe waweza kufanya jambo jema kisha ile jambo jema ukaliongezea credit, ukaongeza credit kwenye simu yako, ukajiongezea vocha kwenye akaunti yako, ukazidisha kwenye akaunti yako kwa kufanya jema moja tu, lakini inategemea umelifanya muda gani. Sasa ile jema ukilifanya katika mwezi wa Rajab huongezeka. Umefanya moja utalipwa mara 10. Umemlisha yatima mmoja, sasa umelisha mayatima 10 ala sabili mithal.
Lakini akaendelea kusema, akasema wayamhu fihi sayyiat, na Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Rajab, Mwenyezi Mungu hufuta makosa. Ulikuwa unakaa ujue aseme nilivyokuwa muuni kiasi hichi, kweli mimi nitasamehewa? Kwa kusema tu astaghfirullah nitasamehewa? Kwa kuswali swala za kuungaunga, wakati mwingine upiga takbira Allahu akbar, kisha mwenyewe kwenye swala anajishuku, hivi mmepiga takbira au sikupiga? Kwa kuswali swala ambayo mwenyewe tu swala ya asubuhi unashaka na raka mbili, hivi mmeswali mbili kweli swala hiyo? Kwa kuswali tu swala ya magharibi yenye rakaa tatu kisha washuku, je, mmeswali nne mmeswali mbili? Swala yenyewe ina nini? Ina mashaka mashaka. Sasa ukitafuta mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufutia makosa ni mwezi wa Rajab. Anasema al-Imam Musa bin Jaafar, anasema wayamhu fihi sayyiati, kwamba Mwenyezi Mungu hufuta makosa. Man sama yawman min Rajab, atakayefunga siku moja ya mwezi wa Rajab, tabaadat anhu an-naru masira sanata, atakayefunga siku moja ya mwezi wa Rajab, tabaadat anhu an-naru masira sana, Mwenyezi Mungu humweka mbali na moto kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa kufunga siku moja tu ya Rajab, Mwenyezi Mungu hukuweka mbali na moto kwa muda nini? Wa mwaka mmoja. Waman sama thalathata ayyam, na atakayefunga siku tatu, wajabat lahu aljanna, mtu huyo ni wajibu kuipata pepo, amewajibishiwa kuipata pepo kwa kufunga siku ngapi? Siku mbili. Huu ni mwezi mtukufu wa Rajab. Ndugu zangu, mwezi huu ni muhimu kwa kila Muislamu asema la ilaha illa Allah, kufanya chochote katika mambo mema katika mwezi wa Rajab, bali ni muhimu kufunga katika mwezi huu wa Rajab, kwani kufunga katika mwezi huu kuna thawabu nyingi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Katika hadithi, mwezi wa Rajab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufananisha mwezi wa Rajab na mto wa peponi. Peponi kuna mto ambao mto huo ni mto mtukufu mno, ni mto ambao hupigiwa mfano katika bustani ya pepo. Ni mto ambao yule atakayeingia peponi ni mto usiokuwa na mfano, ni mto mzuri, ni mto wenye kuvutia. Sote nyinyi na sisi tusoma Qur'ani, katika yale malipo tunaambiwa tutaingia peponi, tajri min tahtiha al-anhar, tutaingia peponi. Kule peponi kuna miti, kuna mito inapita chini. Yaani umekaa peponi alafu chini kunapita mito tu unaiona. Nadhani mkitizama katika wenzetu wale wanaojitahidi kusogeza, kuna ulimwengu watu wanajitahidi kusogeza dunia, wanajitahidi kusogeza ile pepo. Anajenga nyumba alafu chini anataka ipite nini? Upite mto, au anaona maji tu na samaki na nini. Na wengine wakaamua ile hali ili kuikurubisha vizuri, mtu anaenda anajenga hoteli katikati ya bahari au jenga hoteli chini karibu na bahari, lengo akifunga vile vioo akitizama aone tu vile maji yanavyopita, aone zile samaki. Mwenyezi Mungu anajua huwa watu wanapenda raha hizi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kuna pepo tajri min tahtiha al-anhar, chini yake panapita mito. Sasa katika mito ile ya peponi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa maneno yanayotoka kwa al-Imamu Musa bin Jaafar anasema Rajabun naharun fil janna, anasema Rajab ni mto, katika mto ile mito ya peponi pana mto huitwa Rajabu. So Rajabu mtu kaanza kutafutana Mto unaitwa nini? Unaitwa Rajab, mto. Kwa hiyo tuna vitu vingapi hapa? Tuna mwezi wa Rajab ambao mwezi wa Mwenyezi Mungu peke yake, mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameunasibisha kuwa mwezi wake huo tu, amesema huu ni wangu tu, ni mwezi wa Rajab. Kisha mwezi wa Shaaban ni wa mtume wangu tu, kisha mwezi wa Ramadhani ni wa umma wangu tu. Sasa ule mwezi wa Rajab, mwezi wa Mwenyezi Mungu tu, ongeza ni mto peponi pia. Rajab ni mto peponi. Tizameni maneno haya. Mto huo ukoje? Uko peponi. Al-Imamu Musa bin Jaafar alayhi salam anatafsiri huo mto uitwao Rajab, anasema hivi: Rajabu naharun fil janna, ni mto peponi. Ashaddu bayadan min al-labani, mto huo ni mweupe mno kuliko maziwa. Wa ahla min al-asali, na ni mto huo ni mtamu kuliko asali. Mto huo ni mweupe kuliko maziwa, mto huo maji yake ni matamu kuliko asali. Faman sama yawman min Rajab, atakayefunga siku moja ya mwezi wa Rajab, saqahu Allahu min dhalika nahar, Mwenyezi Mungu humnywesha yale maji ya mto ule. Maji gani? Maji yaliyokuwa meupe zaidi kuliko maziwa, kisha matamu kuliko nini? Kuliko asali. Kwa hiyo kuna mito, lakini ile mito yatofautiana sifa zake, ile mito peponi yatofautiana ladha zake. Katika mto ambao maji yake ni meupe kuliko maziwa ni ule mto uitwao Rajab kule peponi. Katika mto ambao maji yake ni matamu kuliko asali ni ule mto unaoitwa Rajab kule peponi. Na mto huo anayekunywa ni nani? Anayekunywa maji ya mto huu ni yule aliyefunga siku moja katika mwezi wa nini? Wa Rajab. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwenyezi Mungu akuwezesheni kufunga siku moja ya Rajab mkaonje maji ya mto uitwao Rajab. Katika mafunzo al-Imam Jaafar as-Sadiq al-Musaddaq bi abi huwa wa ummi, na yeye akazungumza mwezi wa Rajab, mbali na kufunga tufanye nini? Shaona la muhimu kufunga, namba 1. Namba 2 la muhimu kufanya katika mwezi wa Rajab ni jambo gani? Wabihi akhtatim. Namalizia kwa jambo lile ambalo lapokewa na al-Imam Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam, qal, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Rajab shahrul istighfar, Rajab ni mwezi wa istighfar. Tena sio mwezi wa istighfar tu, akasema Rajabu shahrul istighfari li ummati, Rajabu ni mwezi wa msamaha kwa umma wangu. Mnatafuta mwezi wa msamaha, ni mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungua milango ya msamaha. Kwa hiyo mkitafuta katika miezi, mwezi ambao msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko wazi ni mwezi wa Rajab. Anasema faakthiru fihi alistighfara, zidisheni kufanya istighfar, fa innahu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ghafurur rahim. Kwa nini mko kwenye mwezi wake? Kwa nini sio ghafurur rahim? Na mko kwenye mwezi wake katika miezi 12, mwezi ambao sema mwezi wake tu yeye katika miezi 12 ni mwezi wa Rajab. Kisha mwezi huo akawafungulia mwezi wake, akawafungulia na msamaha, akaambia jititimueni kutafuta msamaha. Kisha yeye mwenyewe akawaahidi maneno ya Bwana Mtume akasema, fa innahu ghafurur rahim, hakika yeye mtamkuta ni mwenye kusamehe na ni mwenye huruma.
Tafuteni huruma za Mwenyezi Mungu katika mwezi huu. Tafuteni msamaha wa Mwenyezi Mungu katika huu mwezi wa Rajab. Kwa nini ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu anasemaje katika mwezi wa Ramadhani? Mwezi wa Ramadhani anasemaje? Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, kisha mkifaradhishiwa hiyo saumu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Hivi miezi yote wewe bwaje unatenda madhambi mwaka mzima, alafu kisha msamaha wa Mwenyezi Mungu na uwe mcha Mungu tu katika miezi mitatu, katika siku 30. Siku 30 zile tu za mwezi wa Ramadhani, wewe leo umekaa unajipumbaza, hujui kuna mwezi wa Rajab, hujui kuna mwezi wa Shaaban, akili yako imekaa kuna mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani umepewa siku 30 kama sio 29, watakiwa kufunga siku 30, kisha Mwenyezi Mungu anasema ukifunga la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Siku 30. Wale wataalamu wa mahesabu tunaambiwa kwa mwaka mmoja na siku 300 na siku 300 na zaidi, wewe siku 30 tu uwe mcha Mungu. Bwana, panahitaji maandalizi. Panahitaji maandalizi. Mwezi wa Ramadhani unahitaji maandalizi. Maandalizi yake yapi? Haya ambayo huanzia katika mwezi wa Rajab. Mmefunguliwa nini? Mmefunguliwa milango ya msamaha. Bwana Mtume anasema faakthiru fihi listighfara, basi zidisheni kufanya istighfar, kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha, fa innahu ghafurur rahim, hakika yeye ni mwenye kusamehe. Tena akaendelea Mtume kusema wayusamma arrajabul asabu, huitwa ni Rajabu yenye kumiminwa. Kumiminwa, yani mnatafuta mwezi ambao Mwenyezi Mungu humimina kweli kweli. Sasa naweza kuuliza anamimina nini? Mwezi wa kumimina kweli kweli. Anasema lianna rahmata ala ummati tusabbu sabban fihi, rehma za Mwenyezi Mungu humiminwa, humiminika. Mwenyezi Mungu anamimina rehma zake katika mwezi huu wa Rajab. Ndio maana umeitwa mwezi wa nini? Wa kumiminwa. Mwezi huu ni mwezi ambao umemiminwa ndani yake rahma za Mwenyezi Mungu. Pana rehma za Mwenyezi Mungu, pana msamaha wa Mwenyezi Mungu, pana thawabu nyingi. Mambo mema unayoyafanya unalipwa maradufu, unalipwa kwa zaidi. Kisha akaendelea kusema fastakthiru, zidisheni, min qauli, kwa kuleta kauli astaghfirullaha wa as'aluhu tauba. Hii ndio istighfar unayotakiwa kuifanya katika mwezi wa Rajab. Istighfar gani? Kwa hiyo kila kitu kina taabiri yake. Ukienda katika swala kuna namna ya kunuia. Ukiwa una jambo lako, kunataka kufungisha ndoa, kuna semi hupita katika kufungisha nini ndoa. Ukitaka kuleta istighfar katika mwezi wa Rajab, pamesuniwa, ni sunna kuleta istighfari hii aliyoleta Mtume, nako ni kule kusema astaghfirullah, ninamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, wa as'aluhu tauba, na ninamuomba toba. Hii ndio istighfar. Ukikaa kila baada ya swala, astaghfirullah wa as'aluhu tauba, astaghfirullah wa as'aluhu tauba, astaghfirullah wa as'aluhu tauba, astaghfirullah wa as'aluhu tauba. Fanya istighfar na muombe Mwenyezi Mungu toba katika mwezi huu wa Rajab. Ndugu zangu, fadhila za mwezi wa Rajab ni nyingi mno ambazo zimetaja katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama tutahitaji kuzitaja hatuwezi kuzimaliza na siku inaweza ikaisha. Kwa hiyo kwa haya machache, Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islama wa ahla وتذل بها النفاق وأهلا وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. آقم الصلاة.